Naam, mpenzi mtazamaji wa channel yetu ya United TV, tunakukaribisha kupata habari kemkem za kimichezo na burudani kambini Nyarugusu. Naam, uko nami Kiza Selemani, ripota wako, na kwenye kamera ukiwa na bwana Emidi. Kama kawaida, katika habari za michezo kwa sasa zinazoendelea tariki 21 kwenye ofisi AFRN, Bwana Abel Maile Kinywa, mkuu AFRN, aliweza kuwaalika makocha kwa namna gani 1 2 3 kuweza kutengeneza kipindi cha maboresho na kujua tatizo ni nini, wapi mpira wa kambini unapoelekea. Mada kuu ilikuwa ni kwamba walimu wanahitajika kupata elimu, elimu ambayo itaweza kuwafanya wao kuwa kioo cha jamii. Na moja kwa moja ilikuja ni kwamba walimu walihakiki wakasema kwamba wao wako tayari kupata elimu, lakini watafutiwe mwalimu ambaye ni special. Lakini kiongozi wa AFRN Bwana Abel Mail Kinywa aliwaambia kwamba hakuna nafasi ya kuweza kumchukua mwalimu wa nje wakati uwezo haupo, bali hapa kambini wapo walimu ambao wamejizatiti kwa ngazi ya FIFA coaching, na maana yake kwamba kafe. Moja kwa moja kikao hicho kiliweza kuendelea na kiliweza kudumu, kikawapa watu 1 2 3 wakaweza kuchangia mbele ya meza hiyo. Na moja kwa moja makocha walikuwepo wapatao 10 na wa daraja la kwanza, daraja la pili, daraja la tatu, na wakahakiki kwamba elimu ni lazima ianze kwa walimu ambao ndio makocha, na baadaye makocha nao wakatoa pendekezo viongozi au wenye viti nao wana haki ya kupata elimu hiyo, kwa sababu nao pia vile vile wana mapungufu, kwa sababu hapa kambini, kwa kilichopo hapa kambini, asilimia kubwa ni kwamba wenye viti hawana elimu iliyotosheleza, na ndio maana unajikuta wao nao wanakuwa ni chanzo cha vurugu cha kuingilia walimu kwenye nafasi zao za upangaji wa kikosi au kwenye majukumu ya timu, huku ikizingatiwa kwamba mwalimu ndiye dira kubwa. Moja kwa moja mwenyekiti wa AFRN Bwana Abel Mail Kinwa alikubaliana na hilo na akadai kwamba ni lazima semina ifanyike kwa ngazi zote kwa marefari ambao ndio chanzo kikubwa cha kuharibu michezo kambini Nyarugusu. Taarifa hizo zinakuja ni kwamba ilitoka kwenye makao makuu ya MCHA ambaye ni makazi, alijizatiti na kusema kwamba walimu kambini Nyarugusu wao ni chanzo cha tatizo, wanasababisha vurugu, mwalimu anajikuta anajisahau katika masuala ya uongeaji 1 2 3. Lakini hilo lilikuja, walimu nao walijihakiki wakasema kwamba sisi ni watu ambao ni waelekezaji, ni lazima tuwe waongeaji kwa kuweza kuweka maboresho yaliyokuwa bora. Hapo moja kwa moja mwenyekiti wa AFRN alijizatiti na kusema kwamba atahakiki kuhakikisha viongozi wamepata semina, marefari wametafutiwa walimu toka nje, hususan shirika letu linahusika na mambo ya michezo NRC yenyewe moja kwa moja ilijikubali ikasema kwamba ipo tayari kutafuta walimu wa nje kuja kuwapa kozi marefari wetu. Na moja kwa moja kinachoendelea kwa sasa ndani ya juma hili tutakalokuwa nalo, tukae mkao wa kula kusubiri elimu bora kutoka kwa walimu, na itaanza muda si mrefu. Ni kwamba vile vile United TV bado iko nao kukuletea mawili matatu toka kwenye ligi tatu zinazohusika hapa kambini Nyarugusu. Ligi ya tatu inaendelea mpaka sasa, matokeo bado hayajakusanywa na tutawaleteeni muda si mrefu. Na mechi zimepangwa kwenye idara tofauti, na mpaka sasa tunasubiri, kuna ligi ambayo inasubiriwa kabla ya ligi kuu ambayo inasemekana itafanyika mwezi wa 5 hadi wa 6 wa 7, ambayo itakuwa ni ligi kuu ya raundi moja. Ni moja kwa moja, ni mtoano, ni raundi moja. Tukiongelea kwamba raundi moja ni kwamba ni mechi zitakazokuwa zimepangiliwa kwenye mkondo wa kwanza, haitakuwa na mkondo wa pili. Kwa yule atakayekuwa amejikusanyishia point katika kuperform na timu zote, timu 32, yule atakayekuwa amejikusanyishia pointi nyingi na ndio atakuwa mshindi wa kombe linaloandaliwa. Ila kwa sasa kuna kombe ambalo mwenyekiti alihakiki kwamba Bwana Abel Malik Kinwa aliweza kuhakiki kwamba kuna kombe linaloandaliwa, tournament moja inaandaliwa, mpaka sasa bado hatujapata jina rasmi. Basi kitakachojiri tutawajuzeni.
Ulikuwa nami Bwana Kiza Selemani na kwenye kamera tuko na Bwana Emili. Karibu kuendelea kuifuatilia chaneli yako pendwa ya United TV. Asante.